Dada hivi, ingira iko ndani.
Naam, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Naam, dada unaitwa nani? Mwanamisi nani? Mwanamisi Ali. Naam, sawa sawa. Una kitambulisho? Ali nani? Namba yako ya simu? Naam. Naam, jambo hili la nikah labda uko radhi nalo? Mahari mliokubaliana ni thamani au ni vitu? Yaani ni furniture au ni thamani ya pesa? Hiyo sitaki mimi uhitaje, nataka uandike tu hapa kwa mkono. Andika tu kwa mkono. Kama imeanza andike, kama imeanza, kama bado pia. Na umri wako? Hiyo ni nikaha ya kwanza kwako ama labda ya kwanza?
Ili kwenda kukamilisha ibada kama hii. Cha kwanza, mwanamke anapoolewa au anapoingia kwenye maisha ya ndoa, ambao wasia huu ni kwa binti wote na mama wote ambao washaingia kwenye barabara kama hii, afahamu ya kwamba hii ni pepo yake na moto wake. Mwanamke yote ambaye ameolewa kisheria afahamu kwamba mumewe ndio moto wake na ndio nini pepo yake. Tunaposema hivi, hapo anaponukuliwa maneno haya yanaashiriwa kwamba mume ndio kusema katika jambo lolote. Mzazi kauli yake inakatika kuanzia leo. Mzazi kauli yake kuanzia leo inafanya nini? Ina stop. Hana oda wala hana amri wala kujipiga kifua juu ya binti yake, ili binti huyu iwe ni kafara kwa mzazi wake siku ya Kiyama, kwamba mzee, mama, baba anaweza kuipata pepo kwa sababu ya taa ya binti yao kwa mumewe, endapo watu hawa wataishi katika mazingira ya Kiislamu yanavyotakikana. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, binti wa Kiislamu anapoolewa ahakikishe kwamba anatimiza wajibu unaompeleka kwa nyumba hiyo. Sasa dada, majirani, marafiki utakwenda kuwakuta kwa mumeo, majirani utawapata kwa mumeo, wale hakupeleka huko. Anayekupeleka huku ni ndugu Ibrahim Abdallah Tsuma, ndiye anayekupeleka kwenda kupeleka, ima ni Uingereza, ima ni Uarabuni, ni Msambweni, ni mjini Mombasa. Fahamu yeye ndio jirani yako, yeye ndio rafiki yako, na yeye ndio kila kitu chako. Ndiyo ndoa yenu itaweza kukaa na kuishi sawa sawa. Ndoa ili idumu na ibakie, ni lazima kila mmoja awe mjinga kwa mwingine, wala mtu asiwe mwerevu kwa nani? Kwa mwingine. Huo ndio wasia wangu mfupi ambao nitakuachia kwa muda huu. La mwisho, Mtume alayhi salatu wasalam alisema, asbiru ala taami washarabi, mimi mtume wenu nayo subra juu ya chakula na kunywa. Bimaana akifika nyumbani kwake, ilikuwa zama hizo akikosa chakula akija kwa tayari au maji ya kunywa haja kwa tayari, subra hii anaweza kuisubiria kwamba chakula kitayarishwe na maji yatafutwe alipo. Walakin la asbiru anhunna, lakini subra ya kusubiria mke wangu njoo ndani, hii mtume alikuwa hana. Akisema njoo ni njoo, hamna story ya nani kanguo na angalia mtoto hiyo, kuna ABCD hii hakuna. Na jambo hili shekhe ni wanaume wote, si ndio? Ama mzee naongopea? Mimi siwezi. Kwa hivyo wanaume wote wakishasema njoo ndani, ukichelewa anatoka ende zake atafute kwingine. Lakini chakula anaweza toka kaangalie kahawa kibandani au kwenye maskani anywe, na hilo wala hatochukia kwa sababu amechelewa chakula. Lakini wanaume wote wanachukia wanapowaita wake zao vitandani alafu wacheleweshwe au wakatazwe. Sawa sawa, wanaume hawatosheki chochote, hilo ni jambo nakwambia. Nenda ukifahamu kwamba mumeo hatosheki na wanawake kabisa, kama vile sisi hatutosheki. Tuweza tosheka chakula, tukatosheka vinywaji, lakini habari ya wanawake hatutosheki. Kwa hiyo ni subra juu watoto wa kike na kudhibiti majukumu yao katika sehemu kama hiyo na nukta kama hiyo, ndoa zile zitadumu na kubakia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Shukran, barakallahu fik.
Inshallah, ndugu mtazamaji, nafikiri tumerudi sehemu hii tena mara ya pili baada ya kuchukua details upande wa bibi harusi. Sasa tunarudi kumaliza inshallah ibada kama hii.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون.
ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن الله أحل النكاح وندب إليه وحرم السفاح ووعد العذاب الأليم عليه، فقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تناكحوا تكثروا فإني أباهي بكم الأمم يوم القيامة. وقال عليه الصلاة والسلام: من تزوج فقد حفظ شطر دينه فليتق الله في الشطر الآخر. وقال عليه الصلاة والسلام: النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. النكاح سنة الأنبياء وشعار الأصفياء وفعال الأتقياء. قولوا جميعا: نستغفر الله نستغفر الله ومن ترك الصلاة ومن تهاون فيها وفي الزكاة ومن ظلم العباد. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. آمنا بشريعته وصدقنا بشريعته وتبرأنا من كل دين خالف دين الإسلام. واستغفر الله العظيم لي ولكم ولجميع المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أوصيك ونفسي بتقوى الله يا Ibrahim bin Abdallah bin Tsuma, أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. زوجتك Mwanamisi binti Ali binti Bakari biidhni waliha fi tazwijiha minka wa bilmahri almuwafiq. Sema qabiltu
قبلت
tazwijiha wa nikahuha bimahri almuwafiq.
تزويجها ونكاحها بمهر الموافق.
Bismillah wassalatu wassalam ala rasulillah. Na kuhusia pamoja nami kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, ewe Ibrahim Abdallah Tsuma, na kuozesha juu ya amri ya Mwenyezi Mungu, kukaa kwa wema, na ikitokea kuachana muachane kwa wema, mke wako Mwanamisi Ali Bakari kwa idhni ya walii wake alionipa kukuozesha, Na kwa mahari mliokubaliana. Sema nakubali kumuoa Mwanamisi Ali Bakari kwa idhini ya wali wake
Nakubali kumwoa Mwanamisi Ali Bakari kwa idhini ya wali wake
na kwa mahari tuliokubaliana.
na kwa mahari tuliyokubaliana.
Takbir. Barakallahu lakuma wa jamaa Allahu bainakuma fil khair. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulihil karim wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, ndugu Waislamu ambao tumekusanyika katika sehemu hii na msikiti huu ambao katika sehemu hii tukiwa katika ibada adhim, ambayo ibada hii ni nusu ya dini, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, man tazawaja faqad hafidha shatra dinihi, ya kwamba yule atakayeoa au kuingia kwenye maisha ya ndoa, huyu kashahifadhi nusu ya dini yake. Falyattaqillaha fi shatr al-akhar, basi na amche Mwenyezi Mungu kila ambaye kwamba ameoa na yule ambaye ameoa leo katika kifungu au nusu iliyosalia ya dini yake. Ibada hii ni ibada adhimu sana, na Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam katuhusia ujumbe mzito akituambia, khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu enyi Waislamu ni yule mbora wenu kwa watu wake. Inapoashiria watu wake, hii inaashiria kwa mke wake. Ahli kwa lugha ya Kiarabu inaashiriwa mke, ndio ahli wa kwanza, ndio mtu wa kwanza kwa mwanamume aliyemuoa. Kwa hiyo yule ambaye kwamba ni rafiki mkubwa katika maisha haya dunia, kwanza mtu atangulize mke wake. Acha kwamba sisi tunaweza kuwa na vitu, mtu ikiwa marafiki zake mtu vile wanajua mtu huyu ana shamba wapi, ama ana ploti wapi, au ana nyumba wapi, au ana gari kalificha wapi, au ana biashara sehemu fulani, marafiki wanajua, lakini ikawa jambo hili mke halifahamu. Mtu wa kwanza ambaye kwamba alijue katika urafiki wa karibu kabisa ni mke. Na Mtume akasema, wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora wenu kwa wake zangu. Kwa hiyo sio sisi tu peke yetu, hata Mtume ilikuwa watu wake wa kwanza, marafiki zake wa kwanza ni wake zake. Hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni Qur'ani. Mwenyezi Mungu atuambia, waashiruhunna bil ma'ruf, changanyikaneni na wanawake mliokwenda kuwaoa kwa wema. Wal ma'ruf al maqsud as-sabru alayhinna, na uwema unaokusudiwa mkubwa hapa ni kusubiri juu yao yale mapungufu waliokuwa nayo, maudhi waliokuwa nayo na kasoro waliokuwa nazo. Sisi tuliokwenda kuoa tuweze kuwa na subra kubwa juu yao, kwa sababu lau utamsubiria dada wa ndugu yako au mtoto wa ndugu yako Muislamu, na wewe atakuja kusubiriwa dada yako na kusubiriwa mtoto wako na kusubiriwa shangazi yako juu ya mapungufu aliyokuwa nayo kwa mumeo. Kwa hiyo tusione kwamba ni fahari, mimi sichezewi mimi. Mateke unainua ile misamba mtafanya kwa zoezi, anamwinulia mke wake msamba mpaka anaweka kwa dirisha kule juu, anaambia mimi ni hatari kufanya mchezo na ubetesha wa uso. Hapana, sio hivyo. Lakini atakiwa Muislamu awe na huruma na awe na subra juu ya binti wa watu waliokwenda kumuoa, na binti huyu akumbuke kwamba ni katika Waislamu wenzake. Akiondoka kwamba ni mke wangu, hesabu kwamba huyu ni sana dada yangu Muislamu. Kwa hiyo awe na huruma. Tukifanya hivyo na tukiishi namna hiyo, tunapata kwamba maisha ya ndoa ni maisha yenye furaha mno, ni maisha yenye amani mno. Lakini amani hii haitapatikaniwa kama sote tutakuwa ni werevu, mke ni mwerevu, mume ni mwerevu. La, wote wawili hawa, kila mmoja awe mjinga kiupande wake na kila mmoja awe mwerevu kiupande wake. Ndio pale miaka itasonga na watu wakuuliza, bwana makaka vipi kwa kwenu? Ni kawaida tu, hii ni kawaida tu. Kama vile ambavyo leo mzee wetu ukimuuliza labda mke wake kutoka wapatane ni yule yule, si ndio? Hawajavurugana akakimbizana. Na mzee wetu mwingine kule kauliza labda ni hivyo hivyo, lakini ukapata sisi wachipukizi tumeacha tukioa takriban mara 20. Hii si sawa, hii si sawa. Ndio mtu anatakiwa anapotaka kuoa, katika wasia wa waja wema waliotangulia ni kwamba mtu anapotakiwa kuoa aangalie baba na kaka za binti. Yule mwanamke anataka kumuoa angalia kaka zake na angalie baba yake. Sawa sawa.
Ili ujue kwamba je, mwanamke huyu nitakaa naye kweli? Angalia baba yake, je, mke wake anaye au bibi zake anao? Angalia kaka zake, je, mabibi waliokwenda kuoa bado anao? Ikiwa watu wale wamehifadhi ndoa zao, basi hata yule mtoto wao ama dada yao utaweza kubaki naye, kwa sababu itakuwa hana nafasi ya kurudi kule kwao. Akitazama kaka zake wote hawajaacha mke, akitazama mzazi wake hajaacha mke, basi ni hatatulia kwake. Hii ni sehemu ya kwanza. Sahaba anakwenda kumuuliza mwenzake, si sahaba wema aliotangulia, kumuuliza mwenzake kwamba binti yangu nimwozeshe nani? Kaambiwa binti yako muozeshe mtu mcha Mungu. Kwa nini? In ahabbaha akramaha, akishampenda atamtukuza na kumkirimu na kumheshimu. Wa in abghadaha lam yadhlimha, nikifikia pahali akimchoka akimchukia hatomdhulumu, kwa sababu yeye ni mcha Mungu, atafuata taratibu za kisheria na zinavyotakikana mpaka mwisho ataachana. Kwa nini? Kwa wema. Lakini sio bana, wewe hizi nguo zote ndizozinunua hapa ziweke huku, hii sahani ilikuja na ujuzi weka huku, hii kikombe weka huku, mpaka hizi hivi ndio watu wanapitisha kwenye kuachana kwao. Ule wema uliokusudiwa haupo tena. Kwa hiyo wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inapofikia kwamba wamependa bibi zao, huwatukuza na kuwaheshimu na kuwapa kipaumbele katika maisha yao. Nikifikia pale bana, hatuwezi kaa tena pamoja, wanaachana. Kwa nini? Kwa wema. Allah Tabaraka wa Taala ndani ya Qur'ani anatushauri na kutupa nasaha ya kwamba wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataitum ihdahunna qintar. Sasa kipande hii cha kwanza tukiache, tuchukue kipande cha pili. Na ikawa mwanamume kampatia mwanamke mali nyingi. Qintar ni mali nyingi. Labda umeona mke wangu zama zetu tukipendana sana ukamwandikia shamba, tulikuwa tukipendana sana ukamwandikia nyumba. Mali hizi Allah anasema pale mwisho ikifikia pahali sasa watu wamevurugana, na ikawa watu wanataka kubadilisha mke pahali pa mke, na yule mwanamke umwandikia mali nyingi, isifikie pahali kumpokonya zile vitu, vile vitu vyote ulivyomwachia au vile vitu vyote alivyokuwa akiishi navyo na nyumbani kwake, haifai kumpokonya. Sio kitanda hiki, sio matresi hii, sio bana viti hivi bana, sio bana TV bana nilinunua gari uende nayo. Anasema atakhudhunahu buhtanan wa ithman adhima, mnawapokonya vitu hivi kwa chuki na madhambi yaliokuwa makubwa. Hii ni Qur'an. Kwa wanaume wanapooa wahakikishe kile wanachokichuma wanapokuwa na mwanamke yule, na akamwambia kwamba hiki ni cha kwako, hii nyumba nakuandikia, siku yakiharibika maneno hakuna kuchukua chochote. Hii ni katika nini? Qur'ani, na huo ndio Uislamu. Kwa insha Allah, nasaha hii iwe ni nasaha ambayo ni manufaa kwangu na manufaa kwa ndugu yetu ambaye kwamba ameoa na kwa wale wote ambao kwamba wamehudhuria, waje wakumbuke kwamba huko mbeleni ikitokea zahama baina ya ndoa zao, wasiwapokonye wake zao vile vitu ambavyo kwamba walikuwa wamewakabidhi kama zawadi kwao. Hii ni haramu katika sheria ya Kiislamu, na wasia wa Allah ni kwamba sisi tuishi na mabinti hawa kwa wema, na wema uliokuwa mkubwa kabisa ni kuwa na subra katika yale ambayo kwamba ni mapungufu kwao, wala tusiwe na haraka ya nakuata nakuata, unamwacha leo kesho anamrejelea, mara talaka zimeisha, unaanza kurudi, bwana mke wangu bado napenda, lakini sishafika tatu, ustadi nafanya nini bwana? Wewe kubali tu zishaisha. Kwa hiyo mtu asiwe mwepesi wa kusema mimi nakuacha, asiwe mwepesi kabisa, wala neno hili lisio kwamba ni ada bana alikuwa nakutania. Hakuna matani kwenye masala ya ndoa, wala hakuna matani kwenye masala ya kurtadi, mtu kuacha Uislamu kama asubuhi bwana Uislamu kansinya mimi kuswali swali, wewe ushatoka tayari. Kama Uislamu umekusinya wewe ushatoka. Ni ni mzaha tu, hakuna mzaha kwenye dini. Kwa hiyo kama ni mizaa, hiyo ni mizaa vitu vingine huko, lakini si mzaha kwenye nini? Kwenye dini, wala mzaha kwenye masala ya ndoa. Mtu ahakikisha kitamka neno ndani ya ndoa ametamka, hakuna raba ya kufuta. Kwa insha Allah Mwenyezi Mungu aibariki nikaha hii na abariki nikaha zingine ambazo kwamba zimetangulia na zile ambazo kwamba zinatarajiwa. Allah zote azibariki na azipe thabat na zibakie mpaka watu hawa wakutana Allah tabaraka wa taala hali ya kuwa bado ni wanandoa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Na mzee wangu, labda tupate nasaha ya mzee juu ya ndoa zetu, kwa sababu sote hapa tumeoa na yule ambaye kwamba bado inshallah asikie nasaha za mzee wetu inshallah na kumuhusia bamke wako, si bamke wako sasa.
Umpe wasia
Si tuwapa hizo hiyo wasia huo itosha.
Inshallah kuna shekhe langu hapo sasa Ahmadi.
huku mwisho. Naam, inshallah ndugu yangu, tupe nasaha.
Sasa nasaha inshallah. Wazee wenzake shekhe langu.
Naam.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, sote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia leo hii nyakati hizi kufika katika nyumba hii tukufu kwa ajili ya ibada ya Mwenyezi Mungu pamoja na ndoa ambayo vile vile pia ni ibada, tena ibada muadhimu kubwa iliyokokotezwa, bimaana iliyolazimishwa. Hii ni shukrani kubwa. Kwa hakika ndoa ni kitu ambacho kwamba kimehimizwa sana ndani ya Uislamu, lakini utaona miongoni mwetu sisi jambo hili la ndoa tumelikuza. Waislamu wengi katika huu ulimwengu, hasa katika hii sehemu yetu ya Kenya, mimi ninasema watu wameupuza sana Uislamu. Waweza kufika mahala ama mji ukaona mtu anaishi na bibi tu wa kimila. Hili ni chukizo na ni hatari mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kwa haraka haraka tuko kumalizia, kwa sababu ustadhi yote ashamaliza, isipokuwa sisi kwetu ni kutoa shukurani kwa mtoto wetu, kwa sababu mimi ni mtoto wa dadangu huyo ambaye kwamba tayari ashaolewa. Sisemi kwamba atakayeolewa, ashaolewa tayari. Huyu ni mkwe wangu sasa wa kisawasawa kuliko pale mwanzo. Mwanzo walikuwa wakifanya mchezo, ilikuwa tuna masikitiko makubwa kwamba mbona hao wanafanya mchezo na sisi, wao wanapata madhambi nasi pia tupata madhambi. Lakini leo kwa hakika ametimiza jambo kubwa sana, jambo ambalo kwamba ni muhimu, hata sisi pia tulikuwa tukilililia, lakini Mwenyezi Mungu amelijalia leo hii likawa linakubalika. Kwa hivyo mimi cha kuwaombea watoto wangu, kwa sababu hivi sasa yule mtoto wa ndugu yangu mimi hivi sasa simthamini, isipokuwa nathamini huyu. Huyu ndiye mtoto wangu sasa. Kwa kile itakalofika huku lazima huyu nimwambie sasa, lakini pale mwanzo ilikuwa namwambia tu, lakini hata sina nguvu. Kwa hivyo tunachowaombea wakaishi salama, kheri na amani ndio unayotaka, nao wafanye kama wanavyoishi watu vile inavyotakikana katika kindoa, kwa sababu sisi twavumilia. Ukiona mtu naye na wajukuu huoni kwamba anaona mazuri, mengine kuna makosa, wenzetu wana mapungufu. Ukiona pungufu ni ya kwenu iko ndara waje ndaweza chetu ulimwenguni kile kuchichana vyaro. Kwa hivyo hivyo ni mama mimi na shukrani kwa ustadhi, achache naona tosha.
Ndio. Naam, inshallah kheri sana, nafikiri nasaha imefika na imegusa pahali pake. Kwa hivyo inshallah wale ambao kwamba wamehudhuria nikaa hii, Mwenyezi Mungu wote awabariki na awalindie miji yao na nyumba zao na familia zao, na wale ambao kwamba watashuhudia ibada hii na nikaa hii katika channel yetu ya TV Kauthar, basi nao pia wafanikiwe katika nikaha zao na wapate amani kwenye ndoa zao na wapate vizazi vyema kama vile vizazi vya masahaba radhiallahu anhum wa ardahum ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sasa inshallah sisi wala uko mbali hatopata vali, sisi ambao tumehudhuria inshallah ni temu ya vali inshallah.